Mmepatana na boy nini nini, mmevibe and then anakwambia weekend kuja kwangu. He, demsi akaenda. Maboy mnafaa tu kujuanga, mnafaa kukuwa ready na ma CD ama ni mimi. And then ni first time yako kukuwa na uboy. Una get? Ati hizo vitu zinania unaaffectiwa na wewe ni kijana.
Okay.
Madems ndo tunafaa kukuwa affected na such things.
Yani till this day people still use that excuse.
Ati sijui mi sipendi. Oh.
Hi guys, I'm Kenzie and welcome to Tea Time.
Hi guys. And I'm She and welcome to Tea Time.
Hey, my guys, I haven't seen you in a week. Lakini hata my bestie hapa, she, hata sijakuona in a minute. How have you been? Eh? Kawiki?
Kamekuwa fabulous. Weekend sana sana.
Hey.
Imekuwa.
Nobody has bought you ka gift hivi hivi.
Wewe achana na mambo ya gift.
Ah. Sasa si unajua,
Kwani ikoni ikikuwa mzuri lazima niwe nimepewa kitu.
si ndio mtu akwambia surprise.
Labda nilifanyiwa kikitu wewe.
Sasa niko nafikiri sasa mimi I can't even comment.
Bora ilikuwa sawa. Weekend yangu imekuwa fiti.
Mimi my week has just been bleh. Eh? Ushasikia wiki iko bleh. Iko tu.
Venye imekam.
Yani I was waiting for surprises. Hakuna surprise. Ngoja, no, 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 no. Kulikuwa na kadika moja at least nilijienjoy kidogo. Hata kama nilijaibisha hata. If you saw me, you didn't. If you saw me, you didn't.
Ulidu? Ulidu?
Nilikuwa tu nakaa venye nataka kukaa. Ushikaa venye unataka kukaa.
I saw you.
No, if you saw me, you didn't. In tao pale pale Mirage Kempinski hapo, kaulipita na matu kanikuta nimesimama nje.
I saw you and I will judge you. Oh God.
I was waiting for Uber. Sikuwa, no, I was waiting for Uber. Kwa hivyo, wacha hata before watu waanze kuload.
Ah. Ile siku umevaa kinini hivi na kinini. Ah, yeah.
Lakini ni I was wearing my ninis, my guy, my ninis. Can't even explain it. Hata hiyo picha uzuri tulipiga tu mimi na mwenye nilikuwa naye kwa phone.
Na bado unataka boyfriend.
Sasa hapana.
Hey, hey.
Mi sitaki anifinye finye manguo zangu, aniambie sijui wear this, wear that. No. Lakini my week has just been flat, but what I miss is my friends aki. Sijawaona besides you.
Sijasikia vibaya.
Najua lazima I have to emphasize, eh?
Sijasikia vibaya.
Oh, wacha hata ni be clear. My best of friends. Wale guy, aki no.
So I'm the least of friends. Niko tu sawa.
Aki madam no.
Heri hivyo umeiongea ikakutoka.
No, I was saying, what, let me okoa myself.
Jesus.
It was nitajieleza aje? It was it is my friends wale wa nje besides she. Mnajijua si?
Nyinyi mabeshte wa nje mmemisiwa.
Aki, I hope they know I've missed them. Imagine, have you had those friends wenye unakuanga tu hivi, you feel like ukiwaona your day, your month, your week has just been great. Yani tu unasikia hata kama mjaongea, hata kama mjafanya nini, kuona tu you're just vibing.
Yeah.
You have friends like that. Kadem. Kadem.
I'm alone.
Ah. Sasa bwana, nilikuwa niende.
Na nasikia kutoka kwako. Ati friends wenye?
Ah. Si ndio, when you just sit with them, you vibe. You know, there's this, you just sit. You just, what's the name?
Tumekaa tu. Hata sisi tumekaa tu.
Ilipewa jina, it's called liming. Liming.
Hiyo ndo.
Wacha, vocabulary, guys. Liming. Unaona lime ya ndimu?
Sasa hiyo ndo kufanya.
It's just chilling, existing.
Like we are doing right now.
No, we are not even speaking.
Tumekaa tu.
Tumekaa, tutakuwa either kwa phone, mwingine anawatch.
Na sasa tuna vibe aje kama tumeketi?
It's liming, si tuko. Nitaangalia simu yako, ha ha ha.
Nao ni mabeshte.
Si ndio, niangalie TV, tuko ha ha ha.
The fuck? Z.
It's called liming. Alafu tukienda nje inakuwa vibing. Alafu ikitoka hapo inakuwa vibes on vibes, eh? Vibes and mashallah. Eh? Those are the kind of friends I have. Akina nimewahata.
Okay, pass.
Ah, gosh.
Pass.
Ninakufanyia hiyo siku moja.
Pass.
Lazima we lime together. Tukae tu.
Mi hatutakaa chini tuangalie simu and then ati we are vibing. Hiyo si kuvibe.
Si ndio? Do you know where I learned liming from? Sleepovers. Sleepovers. Of all places, I limed at sleepovers. Lakini sasa, wacha hapa to describe sleepover vizuri. Unaona kuna sleepover ya 21 plus, kuna sleepover ya 18 plus, kuna sleepover PG-13. Wewe ni gani umeattend?
Zote.
Ah, zote tu.
Hata nilikuwa mtoi nilikuwa naenda kulala kwa neighbor, hiyo ni sleepover.
Thank you very much. Thank you very much.
Ama
I've had people wenye wananiambia that never in their lives have they had a sleepover.
aje.
Never. Yani ile acha kabisa.
Hata ukienda kwa shosho yako umelala huko, sio ni sleepover ama?
Ah, wacha hivyo, hata ile ya mabeshte uko primary, umeenda ukacheza place, ukadozu huko.
Lakini mimi nilikuwa ninaonjwa viboko. Ati mlikuwa mnacheza?
Giza ukaona inaingia, ati mabeshte zako wanakimbia kwao and then umewafuata kwao. Kwani una kwenu? Mimi nilikuwa ninaundwa.
Hey, mimi ilikuwa tu beshte mmoja and ni ile yenye tulikuwa na schedule ya sleepovers.
Eh.
So ati umeenda tu juu umeenda, unaendaje kwa yenye juu umeenda na kawa na food hiyo day.
Oh. We watoto wa kibombe nyinyi.
Umeendaje? Eh?
Ha?
Sasa ni ile yenye mmepanga, mnajua on Thursdays ni sleepover kwa kina Rachel, on Friday ni sleepover kwa kina Phyllis, Sato kila mtu ako kwao. Unaona, juu ni school nights. So mtakaa, tunakaa, budake alikuwa anafunza French, alikuwa wa Rwanda.
Eh?
Eh, sema punishment hata tukuli.
Eh.
Ukikosa kutisha food na French, ukuli. Okay, remember you ni jina sikumbuki.
Jesus.
Ni jina sikumbuki.
We.
I don't remember your dad's name. Alinitesa.
Si tungeenda sleepover ukisikia maneighbour wanapika chapo. Very fast.
Hiyo ndo sleepover yako. Ukisikia kanyama ndoko kwa sufuria.
Kwanza sikia beshte yako anakuambia ati leo tunapika chapo. Ah.
Ii, uko kwao.
Unaomba ruhusa mapema. Hey mam, nitakuwa kwa kina fulani tukicheza. Juu kuna chapo.
Ama unafanya homework.
Alafu wakwe wale watu wachoyo hawataki kukupea chapo. Wewe umerelax tu, giza imeingia lakini umekausha tu.
Wacha ati
Unajua tu utaenda kuchapwa na madhe lakini umetulia tu.
kukupea ama ni wale.
Giza iingie tu lakini umerelax.
Ushapatana na wale hawaserve food mpaka uende.
Man.
Hawaserve food mpaka uondoke kwa hiyo boma.
Na mimi hiyo ndo nimetime.
No ndio umetime and they won't serve that food mpaka uende. Na umesikia vitu zikipikwa by the way.
Ah, hapana. Mi kwanza mtachinja kuku, tukimbizane na miguu na makichwa ya kuku huko nje na watoto, alafu mninyime hata mnipee shingo basi.
Eh.
Sijakataa shingo. Ai.
Peni shi hata kasupu bana. Stew ile supu asikia amekunywa kidogo.
Ah, hapana. Supu naye, ah. Supu naye mmenibeba ufala. Nipeni shingo ning'ang'a. Unajua akananga nyama. Unavurutia supu hapa. Tumefupa tumepangana tu huko. Ah.
Good. But I hope you're grown up. You're grown up. Sleepovers are not bad as well.
No, sasa si zetu nishakwambia ni hizo za kucheza, unajifanya umeenda kwa kina beshte yako juu amepika chapo.
Lakini sasa unajua mimi kenye nashindwa ni umeniambia you don't have friends you lime with. How do you have friends you sleep over with basi?
Sasa si kitambo. Sasa saizi uniulize ati nilienda sleepover kwa kina dem kudu.
Ay, ati kudu si ni girls night.
Yeah. Ah, kufanya.
Si ndio? See, you do skincare, you play Never Have I Ever, you do shots, alafu mnadea moja wenyu ende home, alafu
Ah. Mimi hamtanitoa kwa hesabu hivyo. Nimekataa.
no, actually we do that, but inakuanga ni ile yenye, you know, sometimes as girls, tunakuanga na plans, yeah?
Gosh.
Tumepangana.
Eh.
Alafu mmoja wetu nyang'au anaamua, let me invite this other chile. Yeye hajui mmoja wetu tuko na beef na udem.
Oh, ah.
Sasa ni ile tumeminvite.
Mnamtoa sasa, mnapanga kumtoa. Ah.
Sasa si unajua hizi mtu akiolelaolela anaweza kuharibia. Sasa una mtu ana plan.
Eh.
Ndo asijue unamchukia vibaya sana.
Pole nyinyi. Hiyo ni unyama.
So muna have drinks, muna have fun.
Eh.
Kakishika wana watu wa wazin, mnakaa chini, my guys, can we play a game?
Truth or dare.
If you're familiar with this, inaitwa Never Have I Ever. Na kwanga game fulani hapo unauliza swali, never have I ever, alafu unasema I have ama I have not. Huh? Sasa
Hiyo hamwezi tuma mtu home. Maybe mcheze truth or dare.
sasa si ni ile yenye tunajua wewe kenye utafanya.
Tumekudare uende kwenu.
Hata truth or dare, sisi truth or dare yetu tulikuwa tuna flip.
Oh.
Tunasema ni truth, dare or consequence.
Oh.
So iko na consequence. So tuseme msee, unaona wale wako na habit kwa hizi masleepover mkicheza ma games kama hizo, ni wale wanatakanga kukua bado holier than thou.
Yeah.
Hawataki, ni PG 18 ama 21 sleepover, ni umeenda kufanya fanya huku by the way. Kama unaenda na Christian baby yako rudi nyumbani. Mi tumekuja hapa kuhafana alafu umetukazia kama watu wa seventh day. No shade to the SDAs.
Hebu ngoja. Mtacheza hizo ma games kutoka usiku yote, mnacheza tu games mpaka asubuhi.
Si ndio hizo games za kuanga tu zimepanga. It's a drinking game. It's a drinking game. Kuna zingine even the dares na kuanga tu fun.
Eh.
Iko na punishments. Sasa for us when we do truth or dare, si watu wamezoainisha hapo. Truth or dare. Mimi nikwambia no, wasi tunaweza ongezea kitu fulani inaitwa consequence.
Mnaongeza something else, yeah.
Na kalishika hiyo day. Juu ni ile yenye ukiambia msee kwa sleepover truth or dare, iko wale wako na habit ya kuchagua truth, truth, truth.
Yeah, hataki kudare.
So sisi tunaenda tunaweka rule, tunasema kila mtu ako na pass ya 3 truths.
Yeah, oh.
Pass ya 3 truths hapa kwa hii circle. Truth zako zikiisha, ukatae kufanya dare, unapewa consequence.
Ni hivyo.
Ama ukichoose dare, hauwezi rudi kwa truth, unapewa consequence.
Oh.
And the consequence must be worse than the dare.
Eh, mnafanya tu ma games zikuwe ngumu huku nje.
So si ndio rules bana, rules ndio ina make things fun.
Na sasa hiyo yote ni ya sleepover.
Si ndio? Alafu niende kama tuseme we were braiding each other's hairs, tufanye mani pedis, tufanye skincare, tuweke makukumba kwa uso, you know.
Eh.
Na turmeric.
Kitu ya kukula mnaziharibu tu hivyo.
By the way, msiweke turmeric kwa uso. I did that once.
Ikakufanyia ile kitu.
Nilikuwa yellow.
Ilikuwa yellow, shika mchele.
Ti sleepover ya madem.
No, sleepovers are fun. I don't know.
Tunaanza aje? Tuna
No, mimi na prefer those than hizi za, how do I describe it? Yeah, yenye iko na mixed. Yenye tuko machali, madem, nini.
Hiyo ina make sense.
Yeah, me I prefer girls' nights type of sleepovers. I find them fun.
What's your worst experience kwa hizo ma sleepover? Worst.
Ha, ebu acha
Na si ya madem peke yake. Pia unaendanga sleepover kwa boy wako, usijifanye. Tunakujua. We won't judge.
ni mix. Tumesema we listen, we don't judge mwaka. Tumeshikilia.
We won't judge you.
Haya, sasa let me ile acha kabisa yenye hadi naambia therapist hivi ndo kulienda.
Worst ile ile hey, Hiyo ilikuuma ili.
Ebu ni load. My worst, my worst, my worst. Does it count kama siku yangu ndio ilikuwa mbaya lakini hiyo sleepover ndio ikafanyika mzuri? Ama ni hiyo sleepover yenyewe ikuwe mbaya?
Hiyo ni mzuri kama ulikuwa ume have a bad day then umeenda kwake ukakuwa na siku poa. Hiyo inamaanisha ulikuwa na good experience kwa sleepover.
Juu najaribu kuload. Najaribu kuload. Ama mimi niko na wase wazuri.
Kabla uload, kuna beshte yangu ashaienda sleepover, alikuwa ananipea story, ashaienda sleepover kwa boy wake.
Tunafanyanga tu sleepover zetu zinakuanga tu fine.
Hata si boy wake, ni ile first time mmepatana na boy nini nini, mmevibe and then anakwambia weekend kuja kwangu. He, demsi akaenda. Maboy mnafaa tu kujuanga, mnafaa kukuwa ready na ma CD ama ni mimi and then ni first time yako kukuwa na uboy, una get? Hebu niambie mbona huyu kijana alikuwa tu ati anataka waende ro, yet it's their first time kupatana. Yani wame have like wame meet like two times.
Hata si date or anything ile.
Ati boy ako like ati hizo vitu zinania unaaffectiwa na wewe ni kijana.
Kai.
Madem ndo tunafaa kukuwa affected na such things.
Yani till this day people still use that excuse.
Ati sijui mi sipendi, oh.
In 2025.
Hebu tutaenda hosi. Mi siwezi kubali twende hosi tukapimwe. Nikange nikijua niko safe juu. We? Alafu ni blunder na the first time niende nijipate niko na ball. Bro, utaibeba.
Umeniambia hivyo ndo sasa nimeload. Yes, I've never personally, ile personally had like a horrible, horrible sleepover, hata kama tuko mix na manini, but ni zile nimehata. Una zile zenye ulikuwa unafaa ukue hauko, juu ulikuwa mwerevu ukasema nakaa nyumbani, hizo ndo zimeend up bad. So kuna this one time a friend of mine, hata niseme friend, yes, juu tuko mixed, tulikuwa mixed of group. Unajua mimi ni wale wenye niko na mbogi hapa, niko mbogi pale, niko mbogi pale. Sasa depending on what stage of life mekumeet, kila mtu ako na connection different. So there was this one nimewa meet later on in life, walikuwa the youngest crew wenye niko nao. So tuko hapo, hata tuko wengi, tulikuwa watu wanne. Wawili wamesoma pamoja, wale wamesoma group of schools. Yeah. Na waona, I'm seeing you guys, mnatupeanga stress bure. Alafu kuna mmoja wetu, yeye ndo ametushikilia ugeto kwa hiyo group. Alafu kuna mimi. Mimi ndo ugeto kwa hiyo group.
Ati amewashikilia?
Yes, I'm not attacking you.
Acha tu nisiongee.
Yeye ndo ameleta the OG, the vibes on vibes bwana, si ndio?
Endelea. Endelea.
Sasa unajua kaa sisi yeye ndo anaendanga kutuonyesha hizi vitu zenye hatujui. Eh? Unang'ang'ania mtu wa group of schools na mimi tujue vitu zingine huku Nairobi? Hapana.
Nakufeel.
So ni ile tumekuwa hivyo wanne, that's how we met.
Yeah.
Turns out mimi the guy I met at the time hata akakuwa friends now accidentally, ni ile tu mnakuta haya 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 mabeshte.
Oh. Yeah.
Bas huyu chali mwenye na date ako na bestie dem. Huyu bestie dem ana date mmoja wa huyu wa group of schools.
Okay. Aya.
So unaona
Kamekorogana hapo.
kamekorogana. Huyu rafiki huo group of schools akaangi na sisi sana. Juu ako na wengine wa group of schools anapenda anapenda huko.
Unaona?
Sasa anakujanga accidentally. Sasa for this specific day mimi and this one wa group of schools mwenye ako single ndo atukua. Yeye alikuwa form kona yake, mimi niko form kona ingine na group ingine.
Oh.
Mi nakuja kuambiwa hadithi watu wamekosana. That was after I broke up with this guy. Nashindwa ni nini na huyu hayuko na huyu. Sasa nili umekuwa curious.
Yeah.
Tulikosana na mtu mmoja, kwani mbogi mzima inamaanisha kila mtu akosane? Sasa napewa hadithi ati yo, you remember this one time there was a sleepover. Nikamwambia
Na huku attend.
hata kuni invite ndo nikataa. Hakuni invite by the way ndo nikatae.
But anakuja kukupea story.
Aki, sasa wanakuja kuniambia vitu zenye hata hakuni invite.
God.
Wananiambia ati there was this time there was a sleepover, wameenda tu hivyo and then they invited extra people. This is why I say mkienda sleepover stick na mbogi yako.
Okay.
Stick with your people.
Au ma plus plus one plus two.
Wacha kuita wala plus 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 is not good oh. It's not good. Wache.
Sasa wao hivyo ndo walifanya. Ati ndo wajaze squad ikuwe nyingi. Sasa ni mixed, madem, machali, iko wenye wapendani, iko wenye wako wana vibe, iko wenye hata wajuani. Wao wako tu, umekuta kama mkutano ya harambee, mko tu.
Lazima uwachomee juu huko invited.
Lazima.
Unasikia kama una ban. Juu hukuwa sasa unachoma tu.
Tamwezi niita ndo nikatae. Si ndio, niiteni ndo nikatae bana. Sasa apparently during this time nilikuwa on a break with this guy, so hata yeye ameenda. Ndo apeleke the best friend asikuwe peke yake.
Yeah.
Juu alikuwa ni wale waki, if they drink, yes, lazima ukuwe hapa, I take care of the girl ndo afike home. Kwenda this chick at the time alikuwa na date chali mwingine, leave alone group of schools.
Mwingine ako na plus one.
Mwingine. Sasa group of schools ndo alikuwa ka plus one, lakini wanaelewana tuko plus one.
Huyu mwingine ndio main.
Huyu mwingine ndo main. Lakini sasa plus one anajua kuna main, lakini yeye bado anajiona ka plus one. Sasa hiyo day kakachemka. Udem sijui alilala na boy mgani.
Huko huko kwa sleepover.
Huko tu.
Jesus. Ehe.
Huko tu, hata si mbali, ka bedroom kako hapa na venye ni kadogo.
Oh God.
Wako huku kunaitangwa aje? Huku Mukuru.
Mukuru kwa Njenga. Ah.
Ii, si kwa Ruben, kwa Jenga. Sasa
Watu wameenda group of schools mnaniangushanga, mnaenda bash Mukuru kwa Njenga.
si wameitwa. Ukisikia free drinks.
Ai. Ai.
Ukisikia free drinks unaenda.
Ai.
Sasa huyu yeye anasikia masauti, amesikia masauti. Where is my plus one? Where is my single bube? My not so single be?
Mhm. Mhm.
Sha.
Oh, alienda akawapata.
Aliwapata red handed. Unapata tu wewe ndio umeinamishwa hivi.
Kuna kupatwa na kuna kupatwa.
Chali. Kuna kupatwa na kupatwa. And then funny thing ni wamemuona and they didn't stop.
Wanapatwa kwa action. Ah.
Oh, akaendelea tu.
Kama kameshika kameshika, man.
Sasa kameshika kameshika. Oh, kwa si umekuja wache ikae.
Hatuwezi acha juu.
They don't even care. Oh, ameendelea, ameendelea. Chali sasa zake zinachemka.
Ah.
Zake zinachemka.
Uh-huh.
Ya ameenda sitting.
Mm.
Watu ni ile sasa watu wako maji hata kiteta iliweki. Sasa ni ile hata ameteta ameteta ameteta. Watu huko wakamaliza mpaka wakaingia bafu mpaka ndo watoke hivi.
Mm. Ah. Ebu wait.
Yaani hawako hata stressed.
Wako hadi na time ya kwenda bafu
Wanaenda tu.
Gosh.
Yaani uchali tu amechemka amechemka amechemka.
Okay.
Sasa ndo mimi nikakuja kuuliza wewe kwanza, hebu tuanzie hapo. Ulifikaje huyo dem akakuwa na uchali? Akamwambia tulikuwa tunazozana, sikatai, but sasa ilikuwa kama revenge.
Eh. Mm.
Sasa alikuwa anamfilisha, lakini sasa hiyo mfilisho no no nos, yes, whatever I've said hapo, mfilisho na nanos hiyo, alipeleka to the max.
Oh, walikuwa wanamfilisha. What? Eh, confusion. Mm.
Na hii ni sleepover. You have nowhere to go, ni saa 9 za usiku. You can't just storm out, by the way.
Mhm. Yeah. Mm.
So he had to sit there, a stomach it all until asubuhi.
Mm. Wow.
Ndo aweze kuondoka.
Gosh. Aki watu wanakuanga na audacity.
Ndo aweze kuondoka. Yani mtu amekufilisha kwa sleepover hata umjui. Ajui chali ni nani by the way. Random dude. Random dude. Lakini ni ile tu kuna suspect. Hata yani ukikaa hivi chini uload, hata kama msee alikuwa sneaky link kwako, mbona akufanyie hivi kwa sleepover?
Eh. Gosh. Na
Mi waliniambianga hivyo nikashikilia hivi masikio na nikamwambia ndo mnaniambia sasa niendange sleepover tuko mixed.
wende mwa
Tuko mixed. Na kama iko msee hapo labda tulikuwa under the waters, venye mnakuanga
mpatane tu na kiadui kyako fulani utakangi kukiona.
ukiona, alafu unaenda anaendea chali yako mwenye amja announce, amja hata amja launch.
Oh God. Kai, umesema hivyo nikakumbuka.
No.
Wui.
Nini ilikufanyika?
Aki girls know your title. Kai. Hii mambo ya masleepover. Kai.
What happened?
Nilikuwa kole. Hey, so unajua tu life ya college ni nini, partying partying, kapatana na msee nini nini 1 2, tunaweza have 1 2 nini nini.
Uh-huh.
Ha. Hey, Kai. Aki wewe kijana wewe. Alafu ni ile umekaa bila kudate, alafu sasa boy amekwambia can you be my girlfriend, uko like oh God.
Uh-huh. Wow. Eee.
Alafu ni mcute, ni ile mademu wote wanamtaka ni nini eh.
Na amekukujia.
Sasa ni wewe amekuuliza.
Uh-huh.
Unaimagine venye unajisikia sukari?
Butterflies. Eh?
Yeah?
Huku.
Unataka tu mtembee naye hivi muonekane. Kijana akaniambia by the weekend kama hamna form, juu wenyewe alikuwa anajua, unajua tu college, life ya college lazima ma 1 2 weekend nini nini.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh.
So akaniambia ati weekend kama una form unaweza come over. Nikamwambia sawa, but alikuwa ushaona wale maboi wako too friendly na madem kwanza. I'm like ah, lakini we ni boy wangu so I'll come.
Suspicious? Mm-hmm.
Weekend imefika, umengoja weekend ikafika, mimi huyo kaenda kwa boy, tumekaa sijui nini nini, anapika 1 2, Unajua ni first sleepover.
Uh-huh.
Unatreatiwa.
Mpaka umepikiwa, goddamn. Aha.
Unatreatiwa. Tumekaa sasa after eating nini nini ni story, tumekaa tu kwa kiti, we are watching movie. Tunasikia kelele kwa neighbor, kelele kwa neighbor. As in kawa watu wana fight. Ah, akaniambia unajua ni best yangu yuka hapo, hebu let me check. Kamwambia sawa. Sasa ni best yake boy yuka hapo. Sasa unajua tu ma hostel, maboy mabeshte ndo wanakaa floor moja wote.
Aha.
Boy si akaenda, mimi nimemngoja, mimi hata sina mbio.
Umerelax tu.
Okay, nimetulia. Nasikia kelele kelele kelele. I'm like, hebu nichungulie hata mimi nione, siwezi pitwa. Kumbe ni boy wana fight na dem yake.
Ah.
Boy ndo anaishi hapo, but dem yake sasa alikuwa amekuja kuvisit. Sasa sijui alipata nini kwa simu nini nini, wameanza kuargue.
Aha.
And then huyu dem ina happen ni bestie wa boy. Boy wangu. Maget?
Aha.
Alafu ni usiku saa 6 wana argue, hata si kuargue, they were fighting. Juu dem naye ni mcrazy, boy naye ni mcrazy, kila mtu amewaka, oh nini nini.
Aha.
Ah. Wakabishana wakabishana. Sasa huyu kijana juu ni mfriendly, hebu niambie, mbona alichukua huyu dem akamleta kwake tulale tukiwa watatu? Na nimekuja sleep.
Muliambiwa together forever. Muliambiwa bestie comes first.
Ati saizi unaambiwa ati usijali, huyu ni best friend wangu, siwezi mwacha akae nje.
Eh.
Bro,
Mwekeni kwa Uber, arudi home.
aende kwao. Ah.
Arudi home.
But it was a turn off. Aki, it was a turn off.
Mi ndo nikaingia Uber.
Oh my God.
Mimi hiyo saa Bolt, Uber baridi kwanza na nduthi.
Guy.
Ndo mimi nikienda nikienda.
Alafu sasa udem ana overdo. Unajua madem tunapenda ku overdo. Unacheki tu best yako ameleta dem yake, lakini lazima ufanye the most. Ati analia, amegongwa. Sasa boy ati amemhaga, anamwambia manze, ningekutusi vibaya lakini wewe.
You know those girls, we call them pick me girls, eh?
Hey, jeez.
Juu ni wale wakianza aki he hit me.
Aki, oh my God, amenigonga.
He hit me. Alafu akikaribia ndio anaguzwa. Ah, amemlalia di chest. Unaona ndio analia.
Alafu sasa ni dem anajileta kwa boy amhug.
Amhug.
Oh God.
Eh, by the way na wamakingi. Mimi naendanga nikiwa mark.
Ulituharibia. Aki alituharibia usiku. Mi by the hiyo sleepover na ilibant juu ya iko kidem.
Eh? No, hiyo tu hiyo ni ya watu wawili.
Alafu kuamka asubuhi haendi. Umde mtu alikuwa tu ametumwa. Wallahi sijui ni shetani mgani alimtuma.
Yeye alisema alijiambia kwa kichwa shi utajujui. Nakaa tu.
Na mimi simjui, hatujuani.
Nakaa tu.
Aki mpaka najua aki nilifanyia huyo dem nini?
Akiwoi na hata
Mbona unafanya hivi wallahi?
ulimkosea in a past life.
Sasa usiku hataki kulala peke yake kwa kiti. Oh my God, ati anaweza nikuta. Si alikuwa chali yako, unaogopa akikukuta?
Kwani ni mtoto?
Mtu mlikuwa mnalala kitanda moja, unaogopa akikukuta, wewe ishia. Ah.
That's a toddler's nini game. Mtoto hawezi kuja aniambie, "Mama, I can't sleep because I'm terrified of nightmares.
Ai. Gosh.
Somebody will catch me in the closet." Alafu wewe pia uplay the same card.
Alafu anaogopa chali yake. Ah. Ati juu amefight, sijui amefight siku moja.
Wacha hata chali yake. Kwani you guys never close the door in the first place?
Si tulifunga
Unakutwa wapi, through the window? Anapitia kwa window ama?
si alitumwa tu watu haribie wallahi.
Anapita na mabati ama ceiling ama ukuta na hatuambii.
Nilienda kupea mabeshte zangu hiyo story, walikuwa wamecheka the whole time, wako like fuck, ungerudi home, ungerudi, ungerudi. Ah, ni saa 8 usiku, sijui saa 7, ningerudi saa ngapi?
Ah, si ndio? Au sikia tena mimi nakwambia ungeingia tu Uber, umwambie cheki, peace out.
No, nilikuwa ile understanding, umeambiwa aki huu ni besti wangu, sijui nini nini, alafu unaona amekosana na boy wake, akiacha tu acha alale kwa kiti. Sasa mi niko like, oh, unaweza lala kwa kiti, karibu ulale kwa kiti kwa sababu wewe ndo mgeni hapa, please.
Okay. You can see it asubuhi walk.
Kaa kwa kiti. But tukikaa kwa kiti, mbona wewe ndo una cuddle na boy wangu? Unadu ati unalia.
Lakini sasa hebu ona, you see, this is the reason why most sleepovers zinaharibiangwa. Lakini mimi hakuna experience yangu ishaikuwa mbaya hivyo.
Ay, jeez.
Ati physically I'm there ruining a sleepover that there is a high chance mi ndo nimepanga for months. Mi by the way, mi ni ule wa kupatwa ni stress. My friends know that. Ati umekaa hivi tu umeni text, "Phyllis, kuna form na ni sleepover, will you come?"
Hey.
Stress tupu. Panga in advance, panga one month in advance, alafu msee akuje haribu haribu.
Karibu. Aki for real.
Wale hapo tu hatutaelewana, hatutaelewana kwa sababu mi nikikushow that I've had the best best experiences, aki I mean it, kwa sababu for my birthdays since I think nilikwambia mi niko 23, My 20th birthday ilikuwa during COVID.
Ay.
Tulifanyia kwa club. Hiyo time maclubs kwanga zimefungwa. But during that time kulikuwa na msee mwenye club ako hapa, hata siwezi sawa, akishout out to that guy, anakuanga hapa Enco. He has a lovely club. Mkitaka endeni tu muione. It's a lovely rooftop club. Iko hapo West. Months prior tulikuanga na event, mi nikaenda. Na ka ile anya anakuinvite, anakuambia next time when is your birthday, nikamwambia July. Ako next time when you have a bash, come do it here for free.
Eh.
The venue is yours. Nikaangukia bash yangu ikakamatia kale kamwaka ka COVID. Hakuna hata msee kwa barabara.
Wewe. Eh.
Nika-invite watu, tukaenda kwa club, we celebrated. Lakini sasa shida ni wa Kenya na wa Mark, tabia ya 1 plus 1 plus 2 plus 92, mnaenda mna show up kama 92 people, ati mmekuja bash ya mtu mmoja.
Lazima nikuja na mbogi ala.
Me I had friends bana, watu wako invited, ndo club isijae, alafu tell me why club mzima imejaa mpaka nje.
So mi uniite nikuja peke yangu?
Si ndio?
Ai, lazima nikuja na plus one plus two.
Umekujaje watu wengi? Sasa after that mi nikaanzanga kusema hapana, nitaanza kuwa na more intimate casual nini birthdays. So my 21st birthday ilikuwa sleepover, my 22nd birthday sikudu, 23rd birthday ilikuwa sleepover. The 21st one ilikuwa ile tu tunaenda bar hopping Nairobi.
Okay.
Noni iko na mpango. Tumeamua hata ilikuwa nilikuwa ile ya maboy, aki boys throw the best parties. Boys throw the best parties. Kama unataka birthday yako ishike, by the way, in Nairobi, ita maboy.
Ita maboy.
Don't even tell them what, sema tu ni bash yako. You'll have the best day slash night hiyo day. So ni ile mimi, my best friend, tuko pamoja, mbogi ya maboy wakakuja, tukabar hop Nairobi hapa tu vizuri. And then we went with my best friend, tukalala kwao, juu alikuwa anaishi hapa Waiyaki Way. Wakalala hapo. The next day we invited the rest of the girls over, tukakuja and we had a sleepover. So that whole week ilikuwa tu ile ya sleepover. So unakuja, iko mwenye ataenda, technically yake itaisha Sunday, mwingine yake ishe Tuesday, but hiyo wiki yote ilikuwa ya sleepover. Unakuta ndo sisi we wear pajamas, tuna have fun, eh?
Yeah.
Kama iko msi alikuwa na nywele ijashikwa, tuna braid, tuna watch ka movie, ka series Bridgerton venye ilikuwa inashika hiyo wakati, tumeka watch, eh? You see, this is a nice event. Hata maboy wakikuja, if they're spending a night your day, ama hata just spending the day na sisi, iko tu fiti.
Mko tu sawa.
Wao wanakuja na nyama, sisi tumeenjoy, hakuna drama. Drama umeachia huko kwa barabara venye ulishuka gari. Kama ulikuja na Uber, umeacha uko na mtu wa Uber akirudingi nayo tao
Jenyewe, eh. Man. Ama uiache tu kwa gari yake ikae tu hapo.
kwa gari yake hapo tu, hiyo drama utoe, utaichukua ukirudi.
Utaichukua ukirudi.
Kama ulikuja na baiskeli, iache hapo, umeipaka hapo na baiskeli. Yani ni ile tunaelewana, if we are coming to this sleepover, we are coming to have fun.
Yeah.
No drama, no consequences, no mfinyano mahali, no kudaiana.
Ah.
Yani tu ni ile yenye mtu anakwazikanga roho, si mfinyano hiyo ingine, we. Ile yenye mtu afinyangwa roho, eh?
Sasa nani amesema hiyo?
Nimekuona suspect.
Nani Gosh, nimekuangalia.
Suspect. Huyu huyu aki hebu muone ananifanyanga hapa nikae sijui nini na yeye, kamiti ya mfinyano ndo chairman.
Eh. Ay. Ah? Mbona una ban?
Anyways, my 23rd birthday we did the same thing, but sasa this time ilikuwa tu just me, my best friend, naona mademo wawili, mbogi ya wachali.
Ah. Yeah.
So machali tuko nao wanne, tumeondoka hapa this time tumeenda hadi West.
Yeah.
But sasa nikahata hawa. Kwa nini? Kwa nini uniambie niko sleepover mimi kadem peke yangu?
Ah, walikuwa wamekupangia walai.
Machali wakwe watano.
Wewe ndio ulikuwa food.
Nilikaa hivi nikawambia sikui mlo ya mtu.
What?
Karen nangojewa, naingia Uber tu hiyo asubuhi 6 na ni 6.
Eh. Unaona venye nyama inaekelewangu hapo, unaekewa tu fork ka spoon ka. Sasa wewe ndio ulikuwa umetayarishwa tu hivyo, umewekwa tu hapo. Eh.
Katy Perry alisema bon appetit, lakini yani hawa watu tulikaa hivi tu, yani tumezunguka kutoka 5 jioni mpaka 5 asubuhi.
Walikuwa tu wana salvage.
Ujue ni ile you are bar hopping, you are eating, mnarudi sober, bar hopping, eating, mnarudi. Hatukatai that muna drink responsibly mpaka mnakula.
Yeah.
My best friend nile amebebwa, tukasema acha tumdrop, yeye ndo wa kwanza.
Yeah.
Juu tumetembea, kutembea kutoka tao.
Eh, mna nguvu.
Tukienda tu, tuna nguvu, West mzima ndo mwende mpiganie choo pale Alchemist, alafu tena mrudi juu. Tulikuwa na nguvu.
Mlikuwa na nguvu, lakini watu wakiwa mbogi inakuanga tu hivyo.
Situone hivyo. And then it's fun. Tukamdrop. Mimi nakaakaa hivi, wananiuliza, yo Kenzi ndo hii Uber, are we going?
No.
Niko ni 6 asubuhi. Naenda wapi? Oh mama, naenda wapi? Na kwanza hiyo morning, wale nilikuwa training hiyo morning. So my agent ananingoja, nilikuwa kwa agency hiyo time ya modeling. So ananingoja hiyo 6.
Eh.
Madhe anajua bashi kiisha na ngoa za Karen.
Anakuja.
Sasa mimi unaniambiaje nitoke hapa niende za Ngong?
Eh.
Nikiangalia wenye niko nao kwa gari, kijana 1 2 3 4.
Si wewe ulikuwa food.
Naenda wapi na nyinyi? Na mbele najua Mbogi rest iko huko.
Ah, kuna wengine.
Mimi Mimi I'm the only female mwenye nimekaa hapa. Mmoja ako ushago, mwingine ndio amelala. Unaniambia naenda wapi?
Hapo ndo unasikianga mguu mmoja ilirokotwa Kabete, ingine ilirokotwa Mukuru kwa Reuben.
Sijaitoka mbio kama hiyo day. Hey. Hey.
Kichwa tunaitafuta bado.
Hey, niliambia mtu wa Uber, kaa nika una lock hii gari na uende ukienda, nitaitisha yangu.
Kichwa yenyewe. What? Hey.
Funga lock, kaa nika unaenda, nitaenda na yangu. Na mtu Uber alifuata tu instructions for the first time.
Hey.
Alilock tu gari na child lock na ya akaenda.
Speaking of you being the only girl kwa mbogi ya maboy, kuna time tushai na best yangu. My best friend, by the way. Hata mi niko na best. Ah, hata mi niko na best.
Ii, ona. Ona, na alikuwa anasema ana ulikuwa umeshakanwa.
Niko tu na mmoja.
Ulikuwa ushakanwa.
Ni mmoja tu.
Ulikuwa ashakusahau.
So tulikuwa naye, alafu ni ile kwa hostel mmeachwa peke yenu, kuna watu wameenda home, mko tu solo. Obviously mko na mabeshte maboi huko nje wenye walikuwa wanasoma MKU, sawa, wako wamefunga. Tumeenda bashi nini nini, tumejibamba. Tunaenda sasa tumelewa but tuko sober. Unaget? Unaget kale ka feeling ka mmelewa but mko sober. So tumeenda kwa boy mmoja. Sasa yeye ndo alikuwa, I think ni alikuwa na nyumba kubwa hapo. Tumeenda, maboi wako kama sita. Then we are two girls.
Eh.
But sasa ni ile mko mabeshte, mnawatrust juu ni mabeshte zetu, mmezoeana nini nini, hakuna shit wanaweza do.
Ah, yeah.
Tumeenda kwa nyumba. Kumbe mmoja yu mezea beshte yangu. Akaanza kumkatia. Sasa tumefika wanaanza kumkatia. But sasa ni vile amesikia tumegawanishwa. Sisi madem, sijui huyo boy alikuwa anakaa tu bedroom. Tutalala bedroom moja. Maboy sasa kuna wenye wamewekewa mattress chini, sijui nini nini hivyo. Huyu anaimagine analala peke yake na kuna wasichana wawili kwa nyumba na unazii, acha akatie huyu dem. Best yangu naye ako like, unacheki sasa kama saizi maboy aje tukatie huko, like ule boy ni sura mbaya, mi siwezi taka nikatie.
Hamna.
So best yangu alikuwa hivyo towards the guy mwenye anamtaka. Sasa ananiambia, of all these men, huyu ndo ameona anaweza nikatia surely. Kwanza ananikatia last minute, sasa tumefika kwa nyumba.
Woi, wakati hezi toroka.
So tumekaa kwa kiti hadi anafanya best yangu ana feel uncomfortable juu anamkaribia nini nini. Ah, huyu dem ashakuwa pissed off. Una get? Do you know hatukulala? Huyu dem ameinsist ati shi, waambie tunaenda home, hatuwezi lala huku. Namuuliza mbona? Ati alafu upate hiyo bedroom wametupea lock haifanyi. Hiyo lock haifanyi, usiku tufanyiwe mambo. Mimi namwambia hakuna kitu anaweza do.
Ni mabeshte wetu.
But sasa yeye anaogopa ule boy, juu boy by that alikuwa drunk and then alikuwa na misbehave, una get? Sasa ana blame kukuwa drunk, but vitu anafanya unafanya, tuseme ni pombe inafanyanga sleepover zingine zikuwe tu weird weird.
Awkward, wacha hata weird, awkward.
Kai,
Awkward is the word.
mbona ukuwe too much sijui kwa mtu na anakuonyesha tu kabisa hayuko idhaa yako, lakini tuko hapo.
Akone, she, aki, lakini she ni wale kwanza wanakaribianga.
Jesus.
Kwanza ukinikaribia.
Mi kwanza nachukia watu touchy alafu wako walevi.
You're coming off too strong bana.
Ah, ebu enda.
Hata kama si tuko mabeshte by the hapo ndo sasa tutakosania vibaya sana.
Oh God.
Hapo ndo tutakosania vibaya vibaya sana. Unajua nakuanga ni hiyo habit. Yes, kuna sana hata kunikaribia, lakini kwa sasa sitaki, hata don't you dare. So if you cannot even read my physical signs by the way, alafu wewe ndio wa kwanza, kai Kenzi, Kenzi kwanza ni wale wanakukaribia hadi hapa.
Ai.
Kishingo kyangu ndio hii.
Ako all over.
Alafu huku Kenzi, Kenzi by the way, hata sijai kuambia wale unakaa smart.
Ah. Eh. Najua nakaa poa.
Najua by the way kwenye nimetoka, hata kama nilikuwa kwa mtaro hiyo siku, najua venye nakaa, eh?
Ah. Ah, zi, niko tu sawa.
So there is no need kuja hapa tu umenikaribia alafu unafanyika awkward kwa sababu the other guys watafikiria ni jokes. Mbogi kama marafiki wataona, ah, ni jokes tu, wana jokes. Alafu wewe ni ile yenye utaanza kuzusha, ah, niondokee.
Eh.
Ni ile utamwambia tu ile pole pole, by the way bro, una come off too strong, songa songa.
Niachilie ya.
Yeye amelewa, yeye ako,
Eh.
Naona.
Kuna watu wanafanyanga tu sleepover inakuwa tu iko.
Hey.
And then ushaidate mtu, ushaenda sleepover.
Iko tu.
Mi nikaa nimeenda sleepover mingi kukushinda na ni ulikuwa unanitishia tishia hapa live.
Aki si eti. No, zangu zimeshika.
Sijui anga, sijui girls night, sijui.
Zangu ni za machile, zinakuanga, inakanga, it's like the same cycle but ni fun.
Sasa mi nishaenda sleepover na boy ameokoka.
Aha. Na Yesu ni Bwana.
Sawa? Alafu hiyo time nili uko dry spell. Msini.
Tumesema we listen and we don't judge.
Walai msini. Ama niachane na hiyo story juu.
Ah, tuambie tu, tushasema. Wallahi, kama unasikiliza hii podcast umefika hapa, we listen and we don't judge. Bas.
Msinijudge, story ishie tu hapa between us. So yeye ameokoka alafu nilete, but si ile kuokoka. Sijasema maboy. Sijasema maboy wameokoka si wazuri.
Ah, ah.
Wewe.
Ah, ah, mi hiyo ni story for another day.
Msiniattack.
Hiyo naweza attack mtu juu ya hiyo.
So boy mi najua ako saved and all that. Ako as in ako too much into church. But sasa mi sikuwa nambeba hivyo juu huku nje ajibebi hivyo. Unaget? Ati sasa amefika kwa hao ni nini? Mbona kwanza ulikuwa unaniita sleepover? Kama ulikuwa unajua utaanza mbaya mbaya wala.
Ah, kwa hivyo ulimwamini?
Sasa mimi nilikuwa nimengoja usiku, usiku in nice.
She had plans. She had plans. Plans za nani?
Boy hadi before mkule mmeshikana mikono, let's pray. Aki si vibaya kuomba, lakini tuliomba ya.
May the grace.
Mimi nafikiria wewe unaba
May the grace. Sivyo ndo uliambiwa ama?
wala unaban.
Hivyo ndo uliambiwa tushikane mikono.
But wasee msinijudge. So boy ako tu sawa, by the ako tu sawa. Kai hata alafu awocha ni ulienda tu kunianika. Sijakutaja jina. So sleepover tu ilianza tu fine. I get. Tumeanza vizuri, tukapika pamoja, we are eating, but tuliomba before tukule. Hiyo sitaki usahau.
Hiyo ni emphasis.
Saa hizo umeenda kuoga, unajua hata unafaa upewe short mtu wangu. Hata kaboksa kake tutu. Boy anakupea sweatpant. Sawa.
Wow.
Na kitishat kingine, alafu unacheki mimi niko one, wewe mimi niko na mwili poa lakini niko 1 GB kidogo.
Ah, ah, alisema ushikwi na homa.
Nikiivaa imefika huku kwa magoti. Alafu nimevaa sweatpant pia.
Sema ushikwi na homa.
Hebu imagine niko nimevaa ki sweatpant na kitishat kirefu.
He was caring. Alisema ushikwi na pneumonia in Nairobi.
Na dhogithi.
Ah, na pia. Sasa umeharibu. Umeharibu hapo. Ati na socks pia. Usiniambie wacha, Marvin, rusha hadi Marvin.
Sindo nisisikie baridi, si he cares.
Rusha hadi Marvin. Usisikie usishikwe na kahoma, mbona uanze huku?
Haya, tukaenda tukakaa kwa kiti, tumeanza story, movie, nini nini.
Ah ah.
So unajua ile unajifanyanga tu umeanza kulala.
Uone tu.
Si unaelewa tu. Unajifanya umeanza kulala.
Netflix and chill part 1.
But umeanza kulala. Ukijana aliniambia niende nilale bedroom, yeye atalala kwa kiti.
Ai. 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 Ah ah, sasa hiyo yako, ah ah.
Oh God.
Mwambie akuite meeting siku moja akuambie what were his plans.
Ali. Si ameokoka.
What were his plans? Na Yesu ni Bwana lakini
Dini yake ikubali yeye alale na dem kaa hajamuoa.
mi swali yangu ni kwa nini alikubother kukuita basi? Ama mlikuwa mpige story?
And then we mseishia. Alafu the way I came prepared manze.
She alikuwa psychologically ready. Amekaa hivi tu akasema wewe.
Physically, psychologically, mentally, emotionally, I was ready.
She alikuwa amekumark. She alikumark na ukafuta hiyo alama. Ulisema tu ikae, ikae.
Man, mbona nifanye kitu kaa hiyo?
But unajua those things make me wonder when we get older, let me use that word. When we get older, when I'm grown up, when I grow up, I have my own family, niko na my partner hapo kando. Unaona these adult sleepovers, I have been seeing them online, hadi niko like, ooh.
Okay. Yeah, old people.
No, the older nini, hata mtu age, hata kama ni ya mamako, umefika age ya mamako, unakuta you and your hubby mmefika at a point, you vibe so much, mbogi yenyu mko tu together, mnapendana, mnasema
Yeah. Yeah, kama kuna hii group ya Kenyans akina Kabi wa Jesus wanakuanga na hiyo group.
yeah, mnaenda hata ka sleepover si kwenyu, grab an Airbnb, mnasema no kids this weekend, tuna enjoy, Inakuwa we bring back our teenage years inarudi.
Yeah. Hizo
Aki those sleepovers nakanga tu fiti.
zina sound fun.
Aki najiambianga tu hivi, wallahi iko kwa bucket list, eh.
Hizo juu.
Wacha hata kuambia watu wangu yes, enjoyini sleepover ndio mjue nini nini. Siwezi nyima mtoto wangu opportunity.
Yeah.
Hata my mama kuninyima. Wengine walikuwa wananyimwa kwenda sleepovers wakiwa wadogo. Mi my mom ndo amenisaidia kupaka hadi bag. I think my mama alikuwa anataka niondoke kwa hao nilikuwa piga kelele sana.
Kama sisi. Na hadi saizi unaishi kwake.
Si ndio? Si my mom is no.
You need to pack and go. Imagine you need to go.
Wewe hata wenda.
Kama alikuwa anakufukuza, mi mamangu, mimi ningelala kwa wenyewe nilikuwa, nakwambia nilikuwa na chapwa maslipa sio siku. Wewe unaona kwa wenyewe umekosa nini kwenu? Hakuna chakula.
Lakini sasa hiyo si alikuwa tu mmoja. At least wangu alikuwa tu mmoja, the same same girl, the same same friend. Yani siendi kwa ni kwa mabeshte lakini ni yako tu, huyo tu.
Yeah.
My mama anajua kata hivi kona.
Niko hapo.
Ako kwa kina fulani.
So ati niko huko China, yeye ako Dubai. Ah, ah, hapo.
Ah, mimi nilikuwa naenda kwenye kunanukia chapo.
Hapa. Alikuwa afuata tumbo.
Na harufu ya nyama. Wii.
So even for that reason you'll do the same thing to your kids.
Aje?
Venye mamako amekufanyia, cause it happens. You become your mother.
Mi nipate mtoto wangu ameenda kwa wenyewe juu ya food. Nitakulima.
Ah, si juu ya awacha hata juu ya food. Hata kwanza mtoto wako atakuwa hivyo, atapenda machapo ka sijui nini.
Usikwambie hivyo.
Ile mtoto wako unakuta ameenda.
Bwanangu atapenda chapo.
Eh, mi usipende chapo. Mi sitaki kupikapikanisha kuma chapo. Before Ruto atupe chapo 1 million, hiyo mashini yake.
Yeah.
Asi nini, aanze kupendea wakati. Lakini ati my kid aniambie, "Mom, I want to go to a sleepover," nini nini, ama we do a sleepover huku kwetu.
Yeah.
Yes, because I've had horror stories za sleepovers online za watu hoi, hata mimi mwenyewe nakuanga questioned, especially these days. Sana kaanga hivi tu najiambia, yes, my kid.
Mi maybe nijuane na wazazi wao watu hii vizuri.
Eh, obviously, si stranger, mtoto wangu akidnapiwe.
Juu
Ala, iko black market.
aki.
We, hapana.
Umefanya nianze kushtuka.
We, hebu hata nishitue.
Umeanza mambo ya horror movie.
Hata nishitue hata wengine huku. Unajua mimi na watching horror movie no comfort.
Wewe? Ah.
Nipate warning signs. Jembe mma. Kai.
Msiwatch horror.
Aki wachini.
Ah.
Wachini kwanza ya watu wakienda ma sleepover vitu zinawafanyikia, ma older people wakienda camping.
Ai.
Kwanza iko kimoja, iko kimovie kimoja, hebu endeni muone. Eh, just specifically for this episode. Inaitangwa The Blackening. Ama ni Blackening, moja hizo. Ni magrupu ya mabeshte waliamua badala ya sleepover kwao waende sleepover camp. Waka glamping yenye mnaletanga kwa manyumba sasa.
Yeah, my tent.
Wacha matent sasa ya kinyumba but iko kwa woods.
Oh, yeah.
Yes, alafu sasa wakaanza kwa
Wakakuwa attacked.
attacked moja mmoja.
Wanauliwa.
Si ndio? Si ni kama ile movie za Truth or Dare ama ilikuwa movie gani ingine? My guys, ingine hapo tu mtu atuambia.
Msiende sleepover.
Endeni, endeni. Mnaweza fanyiwa kama
Nyinyi mnasikia watu wananyongwa. Mnasikia watu wanauliwa.
waliuliwa Kijumanji, by the way.
Weka kwenu. Ah, weka kwenu. Aki no.
Endeni.
Ah, waende wanyongwe.
Mimi ni devil's advocate.
Aki me I care about you people. Msiende sleepover.
Endeni na mtu unajua. Na ukisikia ki third sense, ki system yako inakwambia there is something wrong, trust your sixth sense.
Siku hizi mtu mwenye anakuua ni mtu mwenye anakujua.
Mea miguu.
Mtu mwenye mtu anaweza kuattack ni mtu anakujua.
Eh?
Mbona unafanyika ngumu?
Eh?
By that how huwa huatakiwi na sijui stranger. No. Mtu mwenye anakujua, anajua shi anapitanga hapa hii time, anatokanga job hii time, anaendanga church hii time, Saturday ana hivyo. Au hey, msiende sleepover.
Kwa hivyo umesema yeye ni stalker.
Ati juu mnajuana na mtu stay at home.
Na kani besti wangu kutoka akue mtoto, kutoka tusikie gugugaga.
Tutasikia kwa news. One girl killed by her best friend.
Ah, sasa unatushtua na wewe sasa.
Si
Hapana, endeni sleepover. Hebu achana na she. Eh?
nimekwambia hizo mamovie zako.
Endeni, buy drinks, buy a cake, buy cards, chezeni Uno, chezeni Monopoly, watcheni movie, eh?
Alafu mkiwatch hiyo movie, kishadow kinapita kwa dirisha.
Sasa sikia huyu. Ai ai ai.
Kishadow kinapita hapo kwa dirisha, ama mnasikia mtu ameknock, alafu mkifungua hakuna mtu. Msiseme sijawawarn.
Ama basi watchini vitu za Kevin Hart basi, chekeni kidogo, stori za jaba mjirushie pia ala.
Thank you.
Sasa lakini za horror movie lazima, si ndio mscream?
Now you're talking. Hapana. You guys tumeagree no sleepover.
Yeah. Si ndio? We have agreed sleepovers.
Ah ah. Aki no.
No, do it.
Aki I'm scared.
You only live once.
Aki no.
Do it. Lakini msiende Airbnb.
Nimewawarn.
Nairobi ni kubaya. Airbnb achie Dubai.
Nimewawarn.
Mkipelekwa Dubai Kalin, Chris, birthday zenyu, ndio sasa mnaenda Airbnb.
Aki msiseme sikuwaambia. Umdem.
Na wewe usihate nini fun time juu ulisikia shi ukukata ni ati kusema nisiwaambie. Endeni sleepover mjibambe, eh? Na sister yako, brother yako, mseme sibling sleepover, yes.
Eh.
Ama mkae hivi tu mseme bestie sleepover, eh. Ama hata bachelorette sleepover, ama hata nyinyi mfanyangi bachelorette.
Hiyo ndo.
Si ni ile yenye ukienda kuolewa, eh? Sasa wewe na madem mnafanya sleepover the previous day, alafu maboy wanaenda casino the previous day, wanakuwa na bachelor's night, bachelorette's day.
Weshie.
Yes.
Niliwaambia mambo za kizungu mwachie wazungu.
Nana. Eh?
Mambo ya kibabi mnachia wababi.
Kasi hivyo mni text mniambie niwapangie sleepover.
Ati ndio bachelor.
We bachelorette. Bachelorette. Pole pole tu bachelorette.
Sawa.
Unaona si ngumu, ni bachelor alafu ret.
Tumesikia.
Ebu basi ingieni hapo comment section. Wewe ni team pro sleepovers ama no sleepovers? Jiko inajua iko.
Please don't go.
Na useme ati no sleepover juu sina do. Ah ah, achana na hiyo. Hata kama una do, unataka sleepover? Usiende.
Hata ukiwa na do mahora zitakuja mkiwa huko.
Msiende sleepover tafadhali.
Huyu hapendi horror movies, aki mwelewe. Mwelewe. Juu mimi I love horror movies, I love a good sleepover, I love a good pajama party. Lakini ingieni tu pale comment sections mtuambie. Na kwa kawaida comment tunapenda, we are just pinning it.
Yep.
Tunaipin pale juu. Lakini until next time, eh? Next week that is, eh? Toka mna katopic kingine, she hata ni join, mtamiss tu kawaida, tutawamiss pia nyinyi. But until then, I'm Kenzie and this is Tea Time.
And I'm she. Bye bye.
Bye.